Ya hali ya hatihati ambayo imekuwa ikiendelea katika shirikisho la soka nchini, hali kadhalika wizara ya michezo ama serikali. Manake hapo jana waziri wa michezo Balozi Daktari Amina Mohamed alizindua kamati ile ambayo itakuwa inasimamia soka nchini. Manake anasema kwamba shirikisho lililopo kuna madai kwamba wamefuja fedha, kwa hivyo lazima kwanza wakae kando, alafu hii kamati itasimamia hali ya soka nchini kwa muda wa miezi 6. Kama ada, siku ya Ijumaa huwa twenda nje bwana, tunatangamana na wanamichezo wenzetu, lakini mwenzangu Ahmed Bahajj yuko likizo hii leo. Hivyo basi hii leo wageni wangu wamekuja hapa Standard Group, kwa hivyo niko nao mbashara. Timu ya polisi, kikosi cha polisi kinashiriki katika ligi kuu ya soka nchini. Tutazungumza mengi kuhusiana na timu hii, manake walianza vizuri wakasuasua, sasa sijui mambo ni vipi bwana, eh? Ni mshahara. Bado maji, mbona tuandike kwa mate na wino tunao bwana. Bro, karibu bwana, mambo vipi?
Asante sana Hassan. Naam. Kikosi kizima kia hapa kimewasili. Standard Group.
Watu wazima.
Kabisa kila mtu tunasema strength 5.
Lakini hawana raha bwana, hawana raha.
Nani amesema? Hawa wenyewe
Sijui amenuna kwa sababu matokeo ni duni ama vipi?
Hassan, hebu koma. Hassan, hebu koma. Matokeo sawa kabisa. Na sasa kwenye mtandao kila mahali, kila mtu anasema Kenya Police FC. Hata juzi mshabiki wa Gor Mahia tukikula juzi, wanataka jezi ya Kenya Police. Naam.
Bro, hii Gor Mahia moja, hii Gor Mahia.
Naam. Gor Mahia moja hamna, hiyo ni serikali, hii ni serikali.
Hamuogopi Gor Mahia?
Hii ilikuwa siri kali. Sasa serikali imefanya nini? Imeingia. Na mbona serikali ikiingia kama Madamu Amina anavyofanya, ndio sisi pia
Unasema kwa upole, kuna kimbunga nchini, kuna kimbunga, yani wasimama hivi, usipoangalia chini usipate.
hapo sasa. Naam. Nakwambia ndio serikali imetimia sasa kwenye FKF Premier League.
Lakini kwema.
Kwema kabisa, tunashukuru Maulana, timu safi.
Timu ikoje bro? Timu ikoje?
Na kabla sijaendelea nimshukuru mwanzo.
Hebu jitambulishe bro kwanza. Unajua kuna baadhi ambao ama na deni la M-Pesa huyu sio.
Na mimi naitwa Chief Inspector Chris Mbwanga Oguso.
Yes.
Mimi ndio CEO wa timu yangu ya Kenya Police FC na nahodha wetu ni si mwingine bali ni Inspector General mkuu wa polisi Bwana Hilary Mutyambai akiongozwa na chairman wetu Bwana Nyale Munga. Kuna treasurer wetu anaitwa Bruno Shosi, ndio msemaji wa polisi kila siku kabisa.
Swaiba wangu huyo.
Akitandika Kiingereza unafurahi. Alafu hapa timu nzima imefika, TM yupo.
Sijui fanya introduction kwa haraka haraka kwanza.
Nitashukuru sana. I say hapa ni TM anaitwa George Maelo mwenyewe alikuwa anacheza Sofapaka lakini amerudi nyumbani.
Introduction tu kwa haraka haraka usio.
Coach wetu tuko naye college wakati moja aitwa Mzee Korea. Naam, usimwone hivi juzi kapewa madaraka juzi tu, sasa amekuwa meja sasa, sergeant.
Charles Omondi Korea. Wasema kwa upole bwana.
Ah, sasa umemuona ngoma hiyo sasa.
Alafu ankuli akashiba tena.
Huyu naye ndio mtu wangu wa mitandao aitwa Chomba. Ukimwona pale kwa Twitter imetembea huyu bwana.
Chomba.
Huyu naye ni Kip. Huyu atakuragaza zile pena zote tumepata. Huyu ametupa hizi penalty. Maana yake anakuchanganya kwenye D, unaanguka chini.
Asante.
Kip mwenyewe. Huyu ni soft.
Hicho kimo kiko sawa.
Kimo? Huyu aitwa soft.
Soft.
Yaani ndirango, yaani soft, yani anakupa pole pole soft. Soft. Atakuacha huyu. Ndio yao wamuulize utamjua huyu soft. Huyu naye daktari aitwa Horace. Anatibu wa jamaa wote, maana yake wako wima kabisa.
Hakuna majeraha yote hapa?
Hamna.
Ah bwana, msiseme kwa sababu si hapa hapa bwana.
Timu imara.
Ah, nyi wote bwana, watu hii show tumeacha bwana.
Timu imara kama Simba. Leslie Otieno, midfield huyu. Alitoka Vihiga United, tuliwapiga pale. Yeye alivuka sakafu tu, hakwenda Vihiga tena, akaingia.
Haya,
Shamaliza. Huyu aitwa, huyu ndio mzee wa kazi huyu. Aitwa Gaza. Gor Mahia amepiga, FC amepiga.
Basi yani angalia tu wewe sasa nitakutia pingu. Mimi niko ngome yangu hapa bwana, Standard Group 1 tia pingu vipi? Niko nyumbani mimi.
Huyu naye jinsi wamevalishwa hivi. Huyu ndio kit manager. Kiptoo, mzee mzima. Kwanza kwa mboli, kwa kila kitu. Naam.
Safi sana.
Kabisa. Huyu ni Karoli huyu. Ile mpira za kurushwa kwa mbali kutoka 18 mpaka ndani yote. Coaches huyu Sadik mwenyewe, mzee mzima.
Kabisa.
Songa hapa mbele. Ili basi likitembea la Kenya Police FC Huyu ndio dereva mzima. Naam.
Ah, huyo ndio jamaa.
Kabisa. Naam. Kila mahali yuko na timu.
Asante.
Na tukiingia tu tunafunga mtu. Naam. Mzee Okiki. Naam. Okiki ni defender wetu. Ona kimo chenyewe.
Hiki kimo bwana ni cha basketball ni cha nini?
Ah, ngoma mzee.
Yaani mpaka muangalia hivi.
Aha.
Una madharau bro na height yako.
Huyu nani Mabe pia defender huyu. Kimo chake ukiona hizo head zikija zipiti. Goro alijaribu kutamba hapo, hawakuona.
Safi sana.
Devi huyu pia striker, kazi yake ni kuchana tu. Makwata anamaliza. Naam. Juma huyu kipa wetu.
Somo huyu eh. Unajua hata mimi nilikuwa kipa bro.
Wewe timu gani?
Yes are you.
Kule Digo.
Tuongea kando.
Ah. Huyu aitwa Alvin. Ule ni winga matata. Akikupata kwenye choki bala.
Safi. Wacha nije upande mwingine.
Kijana mdogo huyu aitwa
Huyu mdogo huyu bro.
mdogo.
Msonga. Bro huyu mdogo huyu.
Mdogo sana huyu.
Hizi introductions za polisi hizi zinanikanganya hii. Huyu mdogo.
Huyu mtoto kaenda trials KCB, kakataliwa na KCB. Kaja polisi kwa NSL, tukampa nafasi. Sasa anapiga first 11.
Ni mtoto huyu.
Mtoto huyu 18 years huyu.
Sawa sio.
Haya.
Mimi ni 16 years.
Huyu ndio mzee ati nani? Ndungu ule alikuwa top scorer lakini akatoka namba 2. NSL mzee Ndungu Striker huyu. Huyu ni goalkeeper trainer aitwa mzee Manga. Watu waseme kwamba si mapolisi ni polisi, waona? Lebo hiyo yenyewe. Waseme oh, timu iko na polisi wote.
Naona bwana.
Haya. Huyu ni deputy captain anaitwa Soita na ni wakili, amehitimu. Naam. Si kwamba hajasoma, amesoma, amehitimu kwa wakili, anapiga boli na anashikilia kotini pia. Naam.
Ah, vizuri sana. Safi sana bro.
Huyu ameshikilia kwa wakati yake Mohamed Musa ndio kapteni wetu, ameitwa timu ya taifa, anawakilisha.
Timu ya Taifa Harambee Stars. Hongera bwana.
Naam, asante. Huyu mzee Kinanga ndiye amepiga kule Vihiga Mumias na akawapiga pia hapa. Ndio tukafaulu kuingia wapi? Premier League. Naam. Mzee Kinanga mwenyewe.
Vizuri. Mzee wa kazi.
Vipi?
Ajitambulishe mwenyewe.
Unajitambulishe bwana.
Kabisa.
Jina tajika hili
Naitwa habari gani?
Tusimame attention kwanza ama?
Hata mimi nasema
Ngoja kwanza tukata jua. Bobby. Hapo sawa.
Lazima simame hivyo, kazi zaenda. Kazi zaenda bwana.
Ishanda ikarudi.
Niambie bro.
Sina neno baba. Kwanza ni furaha kuwa hapa. Mimi naitwa John Otieno Ogola. Wataka zaidi? Bobby Ogola. Asante.
Huyu bro bwana amepata kofia juzi bwana.
Huyu.
Ni juzi juzi, ni jana hii kofia ama kuna kamati ni huyu ama ni mwingine?
Sijui kama ni huyu. Sijui.
Hasemi labda hata
Hajaniambia ngake mimi kama sio sijaona barua.
si ndio?
Sasa basi tusubiri barua.
Tusubiri barua.
Umesema vizuri.
Asante.
CEO.
Njoo. Sasa huyu ndio balaa huyu sasa. Picha zote zimeenda mtandao. Huyu mtoto huyu aitwa Daisy.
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 Picha zote ni zako wewe.
Zako huyu. Picha zote zimeenda mtandao kwenye Twitter, Facebook. Huyu ndio anafanya huyu.
Safi.
Soft una meza mate. Wewe.
Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani mbashara na kikosi kizima cha timu ya polisi maana wanashiriki katika ligi kuu ya soka nchini. Katika mitandao ya kijamii na kuuliza basi kauli inayofungamana na hiki kikosi vikosi vya polisi na kuuliza je, zungumzia mchango wa polisi katika michezo hapa nchini, mchango wa vikosi vya polisi katika ukuaji wa michezo nchini. Wajua anwani zangu mimi Twitter @HassanJuma, IG ni the